السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. يا رب حمدا ليس غيرك يحمد، يا من له كل الخلائق تصمد. أبواب كل مملك قد أوصدت، ورأيت بابك واسعا لا يوصد. العارفون بنور وجهك آمنوا، عافوا بحبك نومهم فتهجدوا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، الحمد لله، tumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia katika wakati wetu, tumefika Ijumaa ya pili katika Ramadhani wa mwaka wa 2023. Na maddul umr ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepatiwa huu umri ili tuweze kuzidisha a'mal saliha, tufanye mema zaidi ili tuchukue zawadi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tukienda. Tumepatiwa umri, kila lahdha yako na kila haraka yako ni musajjal inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kalimat unazozitoa ni musajjal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna neno yote ambayo kwamba utaisema ila Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea malaika zake wanazisajili, wanaziandika, kila kitu yaandikwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umesema mema, Qur'ani ulioisoma, saumu, sadaqat, kilma njema, tabassumuka fi wajhi akhik, mambo mema yote uliyoyafanya katika hizi siku zilizopita, katika siku za Ramadhani, ujue Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea mahali kesho utafurahika nazo kesho siku ya Kiyama. Ramadhan ni fursa tuko ndani yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikia mimi, amekuwafikia wewe uwe ndani ya Ramadhani katika mwaka huyu, ili upate zawadi kuzibeba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ukienda. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Tukimcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifunga, tukifanya mema, ghaya yetu ni kuwa pamoja na Al-Habibul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ghaya yetu ni kuwa peponi kesho siku ya Kiyama. Ghaya yetu ni kusema kama vile alivyosema Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi pale alipokuwa yuafa uko katika sakaratul maut, msichana wake asema wa karbata wa karbata ya abata. Babake akiambia la karba ala abiki al-yawm, babako hana kurba baada leo kabisa. Ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizba, babako hana shida tena baada leo, usiogope wala usibabaike msichana wangu wewe. Ghadan nalqa al-ahibba, ghaya yetu sisi ni kesho kukutana pamoja na wale wema, Muhammadan wa hizba, kukutana pamoja na al-Habibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam na kukutana pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Janna ilikuwa ni kitu kizuri. Masahaba ridwanullahi alayhim kila wakiwa wana shida, wana tabu, wamepitikiwa na tabu za Makureshi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwakumbusha, subirini tu hapa duniani, kuna pepo kesho, kuna pepo kesho. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam siku hiyo ametoka yuwapita katika barabarani, Akaona Alu Yasir waadhibiwa na Makureshi. Alu Yasir waadhibiwa na Makureshi kwa sababu wamesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyopitia akawaangalia, hawezi kuwaziwa Makureshi kutoa adhibu hao Alu Yasir, lakini aliweza kujenga imani yao, akawaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini ala Yasir, hakuna shida, subirini hapa dunia itamalizika tu, pamoja na shida zake, pamoja na tabu zake, mtasubiri hapa duniani, lakini maw'iduna aljanna, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, pepo ndio mahali petu. Na sisi kama mu'minin tuwafanya a'mal saliha, tuwafanya mema, tuwafunga, tuwatoa sadaqat, tuwafanya mambo mema. Utaona watu hushindamana katika siku za Ramadhani fi fi'li alkhairat, kwa sababu ghaya yao wataka kumwona Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam peponi, wataka waishi na yeye Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wataka macho yao wakifungua macho yao asubuhi wamuone Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hapa nyumba yako, hapa nyumba ya Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam, hapa nyumba yako, hapa nyumba ya Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman al-Faruq, khairu sahbin wa khairu al, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ukipata kuwa ni rafiki zao hao, kuwa uko pamoja na wao, ni maisha mema, maisha mema, Jannatul Firdaus. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupeleke mahali pao. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakija masahaba zake wakiwa wana tabu, wana shida, subirini tu, pepo ndio mahali petu. Umair ibn Amir imekatwa miguu yake katika ghazwa min alghazawat, imekatwa miguu yake. Ilipokatwa akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, miguu yangu mimi, miguu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sabaqatka ila aljanna, miguu yako imepita mbele, wewe iko peponi, peponi. Ndio akapata kusubiri. Haritha, Sayyidina Haritha radiyallahu anhu wa ardah, alikuwa ni sahabi jalil, ameuliwa katika ghazwat Badr. Ameuliwa katika ghazwat Badr, mamake yualia, amekimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ya Rasulullah, aina Haritha? Mbona simone Haritha mi? Uko wapi Haritha? Niambie kama uko peponi mimi nipate kufurahika, na kama uko motoni nipate kuhuzunika sana. Niambie Haritha uko wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laysat janna, Haritha hakuko kwenye pepo moja, innaha jinan wa inna Haritha asaba alfirdaus al'a. Haritha leo hayuko pepo moja tu, yuko ameingia kwenye pepo zote, na bal amefika mpaka alfirdaus al'a Haritha. Ndio mama akatulia. Wakisikia kilma ya janna walikuwa wakitulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walikuwa wakifanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamwona Abu Bakr as-Siddiq akiulizwa, man asbaha al-yawma minkum sa'iman? Qala Abu Bakr, ana ya Rasul Allah. Man tasaddaqa ala miskin? Yaqulu Abu Bakr, ana ya Rasul Allah. Man tabi'a minkum janaza? Yaqulu Abu Bakr, ana ya Rasul Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hakuna vitu hizi zikiwa zimekusanyika kwa mtu ila Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtia peponi. Wakifanya mambo ya kitu chochote cha kuwafanya wao karibu na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakifanya. Utamwona Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah ametoa mali yake yote kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya dini hii inifike mimi na ikufike wewe. Kwa ajili gani? Ili aishi pamoja na Mtume peponi. Umar al-Faruq amefanya kazi kama huyo. Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda ametoa mali yake yote kumwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukizungumza mambo ya Sayyidina Uthman na namna gani alikuwa akitoa kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina mwanzo lakini haina mwisho kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akipata shida, akipata taabu, Akiwaita masahaba zake, nani anayetoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sayyidina Uthman, ana ya Rasulullah. Man yashtari bi'r Roma wa lahu aljanna, nani atakayenunua hii kisima cha Roma hichi? Nani atakayenunua na Mungu Subhanahu wa Ta'ala badili yake atampatia janna? Sayyidina Uthman aliposikia janna akasema ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah. Walikuwa hataki mtu apite mbele yake kabisa. Ndi mimi ya Rasulullah nitanunua. Ha? Man jahaza jaish al-usra wa lahu al-janna, nani atakayofanya tayari hawa jeshi ya usra na Mungu Subhanahu wa Ta'ala badili yake ampatie pepo? Sayyidina Uthman akasema ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah. Leo mimi na wewe tukiambiwa hii pepo, hii pepo iko tayari, toa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kitu chochote uwe karibu na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara zingine tunasikia nafsi, nitoe ama sitoe, nitoe ama nisitoe. Ha? Nitatoa juma itakayokuja mimi, nitatoa zile siku 10 za misho misho. Haendi namna hiyo. Ukitaka khairi ufanye haraka haraka kabla shetani hajaingia, ufanye haraka haraka, ufanye haraka haraka, uinunue pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pesa zako, kwa tabia yako njema, kwa maneno mema, kwa kila kitu. Almuhim, ghaya yako iwe uishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yafanya yote haya mimi kwa ajili ya kuishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Pamoja kusema kama vile alivyosema Bilal, ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizba. Hapo utakuwa umefika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pepo tutaingia namna gani sisi? Kuna vitu na hakuna kitu sahali kama kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha njia zote za kuingia peponi. Ametuwekea hadithi kadha wa kadha wa kadha wa kadha, mkifanya hivi mtaingia peponi, mkifanya hivi mtaingia peponi. Man salla albardaini dakhala aljanna. Kitu kidogo, hifadhi tu na salatul jamaa, salatul asr na salatul isha, ukihifadhi uko peponi. Ha? Man ala jariyataini hatta yakbura dakhala aljanna. Ukiangalia watoto wako mwenyewe, umewazaa wasichana wawili tu, umewaangalia vizuri mpaka wameishi nawe vizuri mpaka wamefanya wasichana, wameolewa, wako katika haki na hakika, waingia peponi wewe. Nini tena? Ana wakafilul yatimi fil jannati kahatain. Ukimwangalia mtoto wa kiyatima, ukimwangalia mtoto wa kiyatima, mimi na wewe tutakuwa peponi hivi. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuambia sisi hapa kujenga nyumba moja tu na gorofa moja yachukua wakati na wakati na wakati, wewe mpaka upate pesa, uchukue loni, ufanye hivi, ufanye nini, ufanye nini, kwa ajili ya wataka kujenga nyumba moja tu. Pengine utaiwahi hiyo nyumba, pengine huiwahi wewe, utaiwacha hapa hapa. Lakini pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuingia peponi ni kuenda sajda tu moja. Sajda moja ukienda ukimwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, ya kufikisha hiyo peponi. Sajda, luqma, ha? Luqma moja tu, chakula kidogo tu umempelekea mtu maskini, hana chakula, hana mbele, hana nyuma, we umemtilia nyumbani kake chakula, umemfurahisha, umemfurahisha, yaweza kukutia peponi hiyo, yaweza kukutia peponi. Hata tabassumuk fi wajhi akhik yaweza kukutia peponi, kwa sababu habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi, inna akthara ma yudkhilu al-janna taqwa Allahi wa husnul khuluq. Kitu kikubwa ambacho kwamba kikubwa kitachokutia wewe peponi, uwe umcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha tabia yako ni mzuri. Hakusema toeni pesa wala nini wala nini, tabia mzuri tu, maneno mazuri. Mtu amekuja umezungumza naye vizuri mpaka akaondoka na alhali yeye ni farhan. Hukumudhi mtu kwa maneno yako, hukumshtua mtu, hukumpiga mtu, hukumtukana mtu, hukufanya kitu kibaya wewe, hukusema dhulmu, ulimi wako hukusema urongo, hukuchukua haki za binadamu kwa ulimi wako, utaenda peponi moja kwa moja, utaenda peponi. Husnul khuluq, tabia njema ya kupeleka wewe mpaka peponi. Tabia njema. Vitu Nyingi ukizifanya za kupeleka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ukiingia peponi, hata kama hapa duniani ulikuwa una tabu, una shida, pengine huna renti, pesa za kutoa, pengine huna chakula, siku moja ukila, siku moja huli, umepita tabu, utaletwa kesho siku ya Kiyama. Abasun nas, ataletwa kesho siku ya Kiyama, ambao kwamba alikuwa ana shida miaka yote, ana shida katika dunia, ataletwa, atatiwa kwenye pepo mara moja. Si atatiwa kwenye pepo, akitolewa ataulizwa na malaikatur rahman, ataambia hal raaita bu'san qat, hata siku moja umekuwa na tabu wewe duniani? Atasahau tabu zake zote za duniani, kwa sababu pepo hakuna mfano wake, utamu wake na raha yake na vile watu ambao kwamba utaishi na wao, utaona ajabu, utasahau ile tabu yote ya dunia. Pepo ilikuwa ni ghaya ya watu muuminin. Wakisikia pepo walikuwa hawalali usiku, hawalali mchana, kwa sababu ya pepo tu, kwa ajili ya kuingia peponi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wema walikuwa qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wema wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Wamefanya wenyewe tu, walikuwa wametoa katika pesa zao, wasema mimi kama nimepata 100, 20 nitatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Wamefanya nasibu kubwa, wamemwachia yule maskini fakiri, lazima naye apate. Isiwe wewe una jirani maskini, waingiza chakula nyumbani kwako na jirani waangalia tu, jirani waangalia saa zote, wewe huna habari. Watoto wako unawavesha kila kitu, makabati yamejaa nguo, watoto wa kimaskini wakupitia saa zote, wewe hata huna habari. Mmoja amevaa nguo juu, mmoja hakuvaa nguo chini, wewe huna habari kabisa. Mtoto wako ana makabati imejaa nguo. Ramadhani keti, zungumza na mke wako, mwambie njoo tuangalie hizi nguo zetu hizi, tuzitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto apate baraka na yeye. Wewe mama, nguo zako punguza kidogo, wapatie maskini wengine hata hawana mavazi. Juzi natembea na napita mahali, mama amelala taabani, taabani, dhaifa, amelala hata nguo za juu hana kabisa, hakuvaa nguo. Na Waislamu leo makabatini kwao zimejaa nguo, hata hawana habari. Niliposhuka nikamwangalia mama, nikamwambia mama, una haja gani wewe? Kitu gani ambacho kwamba ni muhimu kwako? Asema kwa binadamu mimi sina haja yote, haja yangu yote iko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Almar'atu alqani'a, hana chochote. Na mimi mtu gani akusimamia wewe chakula chako, mavazi yako, kila kitu chako, nani anayekuangalia? Asema sisi tuaenda tu bilbaraka, sina dakhli yoyote mahali popote, kitu kinachoingia nyumbani kwangu kwa mwezi pesa kadhaa sina, lakini naenda tu, pengine Muislamu akinisaidia kwa kitu fulani, na hiyo huwa ni Mola amemtuma kunipatia. Hivyo ananiambia mama, yakini kiasi gani hiyo? Sema nadaiwa renti ya miezi 4 sijatoa. Renti yake ni ngapi wajua? Watu sisi tuakiti nyumba renti ni 200,000, 300,000. Yeye renti yake ni 1,500. Lakini hana hiyo 1,500 kulipa renti. Nimeingia nyumbani kwake, room yake haina choo, haina dirisha, mlango tu utaingia ni kama box. Utaingia hivi ni kama box, ni kama forn ndani yake. Jua kali kama hii, mama kama huyo mgonjwa amepita miaka 75 amepita, lakini yuko mahali kama hiyo. Na Waislamu mpitia uregea, umwangalia tu hamoni. Wema wako pia. Wema waliposikia kitu kama hicho wamesimama, wamemfurahisha mama kama huyo, wamechukua ile bili yake kuitoa. Watafanya mambo mema mpaka mama wao aridhike. Lakini huu ni mfano, na wengine ni wengi walikuwa wako. Kila mmoja akimshika moja tu, akifurahika naye, ampeleke mpaka peponi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusiketi ahibai fillah, tusiketi sana kusema kesho, kesho kutwa. Taswif. Taswif ni kutoka kwa sheitani.
Lakini khairul birri ajilu, tukitaka kufanya mema tufanye ni mema haraka haraka, tusingojee kesho, tusingojee kesho, kwa sababu sisi mfano wetu ni Abu Bakr as-Siddiq, mfano wetu ni Umar al-Faruq, mfano wetu ni Umar na Uthman na Ali. Ni wale wema walikuwa wakitoa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr, kana fi Ramadan karih al-mursala salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hakuulizwa kitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila amekitoa. Na mimi na wewe kama hatuna 100 kutoa, tutoeni 20, toeni 10, toeni hata 5, hata mchekee yule, mfurahishe, tutia moyo, tia furaha zile katika moyo ya binadamu. Inna min ahabbil a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Katika mambo ambayo kwamba ni mazuri sana katika hii Ramadhani na katika amal salih utakazozifanya ni sururun tudkhiluhu ala muslim, kutia furaha katika nyumba, kutia furaha katika kalbi ya binadamu. Ha? Sururun tudkhiluhu ala muslim tatrudu anhu ju'a, takshifu anhu kurba, taqdi anhu au taqdi anhu ju'a au tatrudu anhu ju'an au taqdi anhu daina. Kitu kizuri ni kutia furaha katika kalbi ya binadamu, muondolee kurba yake. Mtu ana kurba, ana shida amekuelezea, kama utaweza kumuondolea muondolee shida kama hiyo. Kisha tatrudu anhu ju'an, kama ana njaa, umesikia kama ndugu yako ana njaa, nenda mtilie chakula. Tilie chakula. Ukimtilia chakula ni katika vitu ambazo kwamba ni mzuri mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa, ayul islami khair, Islamu gani ndiyo mzuri sana? Akasema an tut'ima at-ta'ama wa an tufshi salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Islamu mzuri ni kulisha chakula, kisha msalimie mtu ambaye kwamba umjuae na usiyomjua, msalimie. Ukifanya kazi kama hiyo, waenda kuishi pamoja na wema. Wema Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu akasema, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra dhalik. Amewaokoa Mungu Subhanahu wa Ta'ala shari na siku kama hiyo, shari ya siku kama hiyo. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia jannatan wa hariran kwa sababu walikuwa wakilisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tukilisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tamaa yetu ni kuwa pamoja na hao, tamaa yetu ni kuwa pamoja na wema, tamaa yetu ni kuwa pamoja na Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayyuma mri'in at'ama, ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju'in at'amahu Allahu min thimari aljanna. Mtu yoyote atakayemlisha mwenzake ambao kwamba ana njaa, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia thimarul janna. Wa ayyuma mu'minin kasa mu'minan ala uryin kasahu Allahu min hulalil janna. Umveshe mtu hapa ambao kwamba hana nguo, umesikia masakini ni kadhaa hawana nguo, wewe umeingia nyumbani kwako ukazitoa nguo zako, ukazitoa nguo za watoto wako, ukazipunguza kidogo, za mke wako ukazipunguza, chukua wewe maskini, vaa na wewe, mimi navaa na wewe uvae, mimi nakula na wewe ule. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Kwa Mola imesajiliwa hiyo, imesajiliwa. Leo tuko katika Ramadhani, ikhwani, tufanyeni tasjili na sisi majina yetu yaende peponi. Leo isemekane leo tutoka msikitini, jina langu mimi limeandikwa katika alfaizina biljinan. Isemekane malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, tia tu nia njema kwa sasa, mimi nikitoka hapa msikitini tafanya kadha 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 kadha. Ania matiya, fanya mema, tia niani kwako. Mimi hata kana sina nyingi, lakini ile chache ambayo kwamba Mungu amenipatia na mimi nitafanya. Hata imatatul adha min at-tariq sadaqa, fanya kitu chochote, tia nia njema tu, ili ukitoka wewe ghaya yako iwe na wewe jina lako leo kuandikwa katika Sijillu lfaizina biljinan, sijillu lfaizina biljinan. Tumwombeni Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikie mema, na tumwombeni Mungu subhanahu wa ta'ala tufanye wema na tufanye mema. Amin amin, walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.